Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Lakini awali yote ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutuchagua sisi kama kituo chako bora kabisa katika kukufikishia taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Lakini pia ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Na sasa karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake huu wa mbele lilikuwa limeandika video maburungutu fedha za tua kotini ni ushahidi dhidi ya Sabaya madai wachukua fedha benki zikiwa kwenye box. Habari inaendelea katika ukurasa namba 2. Ula kwanza msako wa vituo maduka bubu kuanzia mafuta nchini. Habari hii utapata katika ukurasa namba 3. Kibano shahidi kesi Mbowe saini na maelezo kutofautiana. Chanjo corona dozi 500,000 kutoka China za wasili nchini Tanzania. Lakini pia kuna habari hapa katika ukurasa wake huo mbele ikiwa nasema Azaki zatoa neno kufukuliwa kaburi la mwili mwenye ualbino. NEMC yakiri ujenzi mabondeni tatizo sugu. Habari hii utapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika Mamachinga ngoma ngumu waibua mbinu mpya kuendeleza biashara, wazusha vurumai na mgambo. Habari hii inaendelea katika ukurasa huu wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Mahakama yaonyeshwa video na fedha zilizobebwa katika box kutoka benki. Habari hii utapata katika ukurasa huu wa pili katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema Muuza Mbege na mawakili wa utetezi walivyoumana. Juma Duni kumrithi Maalim AST. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika historia nyingine bandarini Mtwara. Historia nyingine bandari Mtwara. Lakini pia kuna habari hapa inasema shamla shamla miaka 60 ya uhuru usipime. Asa SAA anza kusambaza mbegu zinazohimili ukame. Habari hizi zimeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini nikiachana gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mbele ilikuwa limeandika miaka 60 ya uhuru hapatoshi, mafanikio miradi ya uwekezaji Zanzibar. Mikoa 10 vinara chanjo ya Uviko 19 hadharani. Rais Samia kuhutubia Scotland leo. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Rais Samia kushusha shangwe la mafanikio uwanja wa Uhuru. Serikali yazindua nembo rasmi ya picha ya baba wa taifa kupambwa na marais viongozi wa mataifa ya Afrika duniani Afrika na dunia. Habari hii inaendelea katika ukurasa huu wa pili katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Dr. Mwinyi alivyoleta mabadiliko makubwa SMZ. Mfanyabiashara wa Mbege atoa ushahidi kesi ya Mbowe na wenzake. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Ukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, na kamata gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika Njoni Mhesabu, vita vya Lendondo, Fitoto Stars, kocha Simba nusu bilioni, Babla Atamba wako makini, Aucho makombe yanakuja. Lakini pia kuna habari hapa Imeandikwa ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara leo Jumanne itaendelea ambapo Azam FC atacheza na Geita Gold saa 2 usiku. Beti upige mkwanja kama jana. Hizi zote hizi habari zinapatikana katika gazeti hili la Mwana Spoti. Nikiachana na gazeti la Mwana Spoti katika upande wa mchezo na kamata gazeti la Nipashe katika upande wa mchezo likiwa limeandika Simba yawageukia mashabiki hofu sare. Yanga na Ruvu ni zaidi ya pila sambusa siku hii ya leo. Mpaka hapo mtazamaji, nakamilisha udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Nikushukuru sana wewe kwa kuendelea kubaki nasi. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Tunakuletea kiganjani mwako kabisa. Asante na bye bye.